Asante. Kweli tumepata matokeo mabaya na tumefungwa goli 5, na sababu zipo za msingi kabisa, kwa sababu aina ya wachezaji wetu wengi hawajawahi kushiriki ligi ya Kombe la Mapinduzi. Kwa maana hiyo ni aina ya wachezaji ambao tulionao iliyosababisha hivi.
Mwandishi, kama kuna swali kwa mwalimu? Kuna swali? Kama
Mwalimu, mchezo wa pili mnapoteza, labda matumaini yenu sasa ni yapi?
Kwa kweli bado kuna mchezo mmoja na nataka tumalize ligi kwa heshima. Kwa hiyo tunaweka nguvu zetu kwa game yetu ya mwisho na hatutaki tuondoke patupu. At least japo pointi 3 katika timu yetu turudi nayo. Kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate ushindi.
jingine, unajitambulisha na chombo chako. Karibu sana.
Asante, naitwa Hadi Zuberi kutokea Ayoma TV. Mwalimu, umeeleza kwamba ugeni wa wachezaji wako umekuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea hivyo, lakini pengine kiufundi sasa, wakati tayari wachezaji wameshaingia uwanjani, kulingana na mpinzani ambaye umekutana naye, wapi ambapo unaona kitaalamu mpinzani alikuzidi kiasi cha kupelekea kubugizwa magoli hayo matano?
Kwa kweli ni kweli wachezaji tuliwafahamisha vizuri, tumetraining vizuri kucheza na Yanga, lakini unajua wachezaji sometime wanakuwa na kujisahau, na wachezaji wetu hao mnafahamu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye yale majukumu ambayo tumewapa wanakuwa wanasahau sahau. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha kutokufanya majukumu. Wakati mwingine pia inasababishiwa watu kupata nafasi na kuadhibiwa.